Nataka nikwambie hivi, kumtumikia Mungu kuna faida. Hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Acha kusema watoe walio navyo. Mungu hamdai mtu kitu asichokuwa nacho. Mungu anapokutaka ufanye, anajua unacho. Ni lazima ujue kila jambo unalolifanya katika maisha yako ya wokovu na kwenye neema hii ulionayo ni kwa sababu ya uzima ambao Yesu Kristo ametia ndani yako. Unajijua kabla hujaokoka ulikuwaje baba? Mama, kabla hujaokoka unaelewa ulikuwa na hali gani? Ulikuwa una hali mbaya, ulikuwa umechoka. Hata wadogo zako walikupa shikamoo bibi, maana shetani alikupiga, maana shetani alikuvuruga, maana shetani alikuzesha, maana shetani alikufanya kiti chake na madhabahu yake. Hali yako ikabadilika ikawa mbaya mpaka ulipokuja kumpata Yesu Kristo, yeye akakusafisha, yeye akakusamehe dhambi, yeye akakubadilisha, neema yake ikakuisha, ukavikwa ngozi mpya, ukapata nywele mpya, ukaanza kupendeza. Ukivaa nguo kweli anaonekana nguo kavaa mtu.
Amen.
Ni neema ya Mungu ilikubadilisha wewe, sio kwa nguvu zako.